Anakwambia bwana, wewe ulikimbia, ulimpa posho bwana kalale.
Hapana.
Mimi Chakuballo,
Niko hapa.
inakuwaje ndugu yangu kabisa?
Kama kawa.
E bwana, tuko live kabisa kupitia Ambwene Online TV, tuko hewani kabisa. Sasa hivi ni kweli uliminyiwa posho au ulikimbia pambano?
Eh?
Uliminyiwa posho ukaambia ukalale au ulikimbia pambano?
Huyo mtoto ache kujinadi, yeye aliomba. Sasa kama ana mind fresh.
E bana, noma sana. Yes I yeah. Au sio? Nakumbusha tu Ambwene Stationery Matundasi kwa huduma fulani fulani, Biblia, madaftari kwa ajili ya mwanao Skonga apate elimu fulani ambayo itamsaidia kwenye life. Basi Ambwene Stationery inawakaribisha wote, au sio? E bana, iko poa sana. Baada ya skendo kule mtandaoni, Chakuballo kutamba sana kwamba angevua Lila, vitu kama hizo, kwamba Lila aliminyia hela akalale ili ashinde pambano kiivo, vitu kama hizo bana. Sasa leo tutaka tufahamu ukweli uko wapi, maana bana tumekuwa hatujafahamu sasa ukweli ni upi. Lila, inakuwaje mwanangu, kaamua mminyie mshikaji hela akalale?
Yap. Sana sana. Hapana, hicho kitu cha uongo.
Hivi kwanza tuanze mwanzo kabisa from scratch. Hivi ilikuwaje mkaandaa pambano? Yaani ilikuwaje?
Kuna mwanetu anaitwa Chef Mike.
Yeah, okay.
Alikuwa na event yake hapo Ntembe. So akatucheki mimi Chakuballo na nadhani na watu wengine pia.
Okay.
Akatupa mfumo
Understand.
kwamba tufanye kitu baina yangu mimi na Chakuballo kwa sababu ya kumsupport yeye.
Ah, okay.
Sasa tukafikiria idea ilikuwa ni hakuna idea yoyote ingine zaidi ilijitokeza, ilikuwa ni idea ya ngumi.
Ya mkono yani.
Basi tukatenga muda tukakaa, tukalijadili, swala likawa liko fresh. Sasa ninavyozijua ngumi mimi ni kwamba tunaweza tukawa tunafanya kitu, tuko ulingoni pale, unaona? Tukawa kama tunawaaminisha watu, lakini sio. Unajua ngumi unaweza ukamtouch mwenzio mkapandishana hasira na nini. Kwa mimi cha kwanza tulivyokuwa tumekubaliana hivyo, sikutaka kukaa kizembe. Mimi nikawa nimemwagiza kocha, na kocha wangu alikuwa na simkumbuki sana jina. Nilimchukua, nilikuwa namlipa, ananicoach mimi mazoezi.
Ah, mazoezi kwa ajili ya hiyo kitu sasa.
Sikutaka kukaa kizembe.
Okay.
Kwa hiyo alinikoach takriban kama wiki mbili.
Wiki mbili.
Nitafuta pumzi.
Jinsi ya kuchapa.
Unajua, nitafuta sana pumzi. Kocha alinihimiza nitafute sana pumzi. Ni kama wenge tu, kumbe mwenzangu naye alivyokuwa anaingia huko polini naye anapasha.
Naye alikuwa anapasha yani.
Vibaya mno.
Ah.
Manake mimi ningekuwa ningezembea kwenye umati wa watu ule, mimi nilikuwa nikalishwa.
Kwa hiyo kumbe kitu ilikuwa serious sasa hapo.
Serious, hiyo ni issue ni ya serious. Yaani ukishakaa ulingoni mtu akikutouch ngumi tofauti na makubaliano ikaingia imeuma, lazima nawe utapanic, mtarushiana. Kwa hiyo lazima ukae kijanja.
Lazima ukae kijanja yani.
So kocha amenikoach sana. Nimetafuta pumzi ndani ya wiki mbili.
Yeah.
Ilifika siku ya pambano.
Noma sana.
Ilifika siku ya pambano. Ilikuwa ni kama saa 1 na kitu, tulikuwa tunataka tujiandae. Mwamba naye ametoka Itumbi.
Yeah, okay.
Sababu ile issue mimi nilivyoiona mbeleni, watu waliichukua kiuzito.
Kiuzito kwamba hawa wamba nani sasa atatoka yani.
Watu waliichukua, waliposti sana. Sasa ikawa kila mtu na mashabiki wake.
Chakuballo ana mashabiki zake yeye na wewe una ujazo wako.
Na mimi pia na mashabiki wa kutosha. Sasa ilikuwa ni power kubwa, kila mtu anaisukuma yeye, yani ile kwamba siku mimi ndaweka mpaka pesa, mtakiwa mkalishe yule.
Anatamani.
Naye pia naye anakutana na ahadi nyingi. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha serious.
Yeah, okay. Watu sasa wanatamani yani.
Ni maeneo mbalimbali Chunya, Makongolosi, mimi na wanangu nikiposti hivi kwa nani yangu nakuta wanangu wameniposti sana.
Understand.
Chakuballo pia naye pia wamemposti sana. Kwa hiyo kuna kauoga kalikuwa kanakuja. Ndio maana sikutaka kukaa kizembe. Ikafika muda mimi na kocha wangu kwanza tukawa tunaingia eneo Husika.
Mmeshafika sasa tayari sehemu ya kuchapa.
Tumeshafika tayari. Kulikuwa kuna tumeshafika tukapange sasa.
Kuchapa huko.
Kulikuwa kuna utangulizi. Walikuwa wameshaenda.
Noma sana.
Siku hiyo naingia kwenye jengo husika ukumbini, tulikutana naye mlangoni.
Chakuballo. Yupo kabisa na yeye tayari.
Yupo amekuja kabisa, yani amekuja kabisa hataki masiara. Sikutaka hata yeye kuongea naye wala nini, mimi nimeshabeba mkoba wangu na vifaa vyangu na nini.
Yuko si.
Nijiandaa vizuri, sio kwamba show.
Mbwai mbwai sasa.
Nilikuwa nimeingia kwenye chumba cha kubadilishia mavazi na nini, pia niko na kocha wangu nafanya mazoezi yale mdogo mdogo. Na yeye alikuwa ameshaingia. Kwa muda aliokuwa ameshaingia tulipotezana pale. Sababu kila mtu atakaa kwenye chumba chake, kila mtu na watu wake. Sio? Kwa hiyo mimi ikafika stage sisi tukaitwa.
Okay.
Baada ya wale watangulizi kwenda, tukafika muda tukaitwa sisi. Mimi nilikuwa namfanya kitu atangulie na mimi nitangulie. Si unajua ile pale lazima moja na mbili. Nilitaka yeye atangulie na mimi nifuate. Lakini nikaona mtu hayupo. Nikawa mimi nimeingia.
Yeah.
Nimeingia ulingoni mpaka pale nimevaa glove safi. Nimekaa kwa sababu ya pambano. Ni dakika mbili zile zile. Chakuballo akaanza kutafutwa. Time inakimbia.
Inakimbia, okay.
Anatafutwa hapatikani. Basi yeye mpaka na watu wake, alikuwa na watu wake, yani kila mtu alikuwa na watu na upande wake. Sasa watu wake wanatamaki huyu mwamba vipi? Nimekuja kumcheki afu inakueje? Kunyanyuka hewani kwanza kumpigia simu, simu amefunga. Umeona? Hizo ni dondoo nazipata tu kwa chini. Kafunga simu. Kaenda kwenye kile chumba, wameenda kumcheki mpaka kule oya upande ulingoni hayupo. Muda pale refaria ana muda wake. Unajua ana muda wake ambao anatakiwa mpinzani afike ni kwa wakati. Mimi niko pale ulingoni namsubiri mpinzani wangu hafiki. Tumekaa muda mrefu, akatoa na muda kama dakika 10 zingine, akatuma watu wake waende wakamfuate kwenye kile chumba cha kubadilishia.
Hamna mtu.
Hayupo. Amepigiwa simu takriban laini 3 zote hapatikani. Mujibu wa refarii ni kwamba anatakiwa alimalize pambano.
Yeah, okay.
Alimalize pambano. Ikabidi ile pambano akalimaliza kwa mfumo wa kumuita Chakuballo kama takriban mara 3. Unaona? Watu wake wamehaha wanamtafuta kwamba wametoka mbalimbali, sehemu mbalimbali. Yaani ilikuwa ni sehemu mbalimbali, Itumbi, Makongolosi, Chunya, wapi, watu walikuwa wamefika pale.
Okay.
Hapatikani. Ikabidi refarii hakuwa na budi kulimaliza lile pambano. Ni kwamba mtu aliyefika ndio atakayepewa ushindi.
Kabisa.
Ila hii issue anayosema mimi nilikimbia,
Anasema wewe mlimminyia hela nyinyi na watu wenu, mkasema bwana akalale ili wewe ushinde, uchukue ushindi kidezodezo.
hapana, hicho kitu hamna, kwa sababu kwa lile swala kila mtu alibaki na management yake. Lazima tukae na uongozi wa huku na huku. Yaani kila mtu naye alikuwa na kocha wake na watu wake wa karibu ambao walikuwa na mkocha.
Ngoja tumrukie hewani ili tuone kama atapokea simu au vipi, tuone what's popping. Simu naita tu.
Hamna tatizo.
Anakwambia bwana wewe ulikimbia, ulimpa posho bwana kalale mimi.
Hapana.
Chakuballo.
Niko hapa.
Inakuwaje ndugu yangu kabisa?
Kama kawa.
Bwana tuko live kabisa kupitia Ambwene Online TV, tuko hewani kabisa. Sasa
Ndio.
niko na mpinzani wako hapa Lila, ambaye wewe ulisema uliminyiwa posho. Hivi ni kweli uliminyiwa posho au ulikimbia pambano? Uliminyiwa posho ukaambia ukalale au ulikimbia pambano?
Huyo mtoto ache kujinadi, yeye aliomba. Sasa kama ana mind fresh.
Ehe. Sisi tunataka tujue wewe, kwa hiyo wewe ulikimbia pambano au ulikuwaje?
Mimi sikukimbia pambano, yeye aliniomba kwamba we nenda, mimi ndabaki hapa ndamaliza vipengele. Ili issue hiyo hivyo, kwa sababu muuni kaonekana tayari show kajaza, kwa sababu sisi tulikuja kumsupport mwana, mimi nikaona fresh.
Kwa hiyo issue ni kwamba jamaa alikuomba po.
Jamaa aliomba tena aliomba. Yaani kusema kwa kuwa sikumrekodi, kwa siwezi kuzungumza mengi.
Bwana, sisi tutafanya interview pia na wewe ili tujue ukweli uko wapi. Kama vipi? Pambano lirudiwe kama vipi?
Fresh, fresh, haina noma.
Haina noma mwanangu.
Pamoja wewe wa watu.
Unaona mshikaji?
Nimemsikia lakini anachokiongea hapana.
Sio kweli kabisa.
Sio kweli. Mimi mwenyewe pia nimeafiki. Yaani promoter anatokea, anaweka hata mzigo, sisi tunapanda.
Mnapanda stage.
Hamna shida.
Sasa hapa inatakiwa tuweke fence kubwa, watu walinzi ukiingia chumbani hakuna kukimbia.
Ndio, kwa sababu tulipishana kwenye chumba ambacho mimi na chumba changu cha kubadilishia nguo na kocha wangu na pia yeye aliingia, lakini mimi tulivyoitwa tumeingia kule. Yeye hakupatikana kwa muda huo.
Sawa, ngoja tuingie kwenye sasa boxing sasa. Jamaa ameweza kufika stage sasa, Chakubalo sasa hivi anaomba pambano na Shabani Kaoneka. Kwa upande wako unaona hiyo ikoje hiyo?
Kwa tuna miemko mikubwa sana. Mimi na Chakubalo nadhani tumeingia kwenye boxing, nadhani ndio ilikuwa ni mara yetu ya kwanza. Unajua unapotaka kufanya kitu una watu wakakupokea, kuna kile kitu unaweza kutamani uendelee.
Yeah.
Lakini kiufupi sisi tuna mishi zetu nyingi, tuna mishi zetu.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa huko kwenye miemko hivyo lazima utafute mtu wako wa chini, anza watu wako wa chini.
Okay.
Pambana pambana, utakuwa unavuka hatua kwa hatua, lakini kwa kitendo alichokuja kwenda na kusema kwamba anataka pambano na Kaoneka, hapana, hilo siungi mkono na mshauri sijaribu.
Asijaribu.
Asifanye, atafute level za chini chini, atafute watu wa kutafuta pumzi, apande mpaka afike kwenye
Level zile pale.
Kwenye level za Kaoneka.
Nyinyi mna mamili fulani.
Mili sio shida. Huwezi ukauweka mwili ulingoni alafu ukauacha upambane bila plani, akili, uzoefu.
Okay.
Kwa hivyo vitu vipo. Kwa hiyo haraka haraka kusema tu kwamba nahitaji pambano. Unajua Shabani Kaoneka ni mambo ya Mwenyezi Mungu tu. Lakini ni mzuri pia, nyota yake nadhani bado tu atawaka kama kawaida, lakini kwenye swala la kupambana Shabani Kaoneka, mimi nimeanza kumjua muda mrefu mno.
Okay.
Miaka mingi, karibu miaka 13.
Yeah, kitambo sana.
Kitambo sana.
Way back.
Karibu miaka 13. Alitokeaga huku, alishaandaga mashindano. Alishaandaga mashindano hapa Matunda.
Okay.
Alipambana na nilipoanza kumjuaga mimi Shabani Kaoneka.
Okay.
Mpaka kaenda kupambana na Mandonga na nani huko, kwa hiyo namfahamu. Sasa Chakubalo akizungumza kwamba anataka pambano na yeye. Cha kwanza anamkosea Kaoneka.
Okay.
Anamkosea sana. Cha pili Kaoneka sidhani kama atasita au swala promoter akikaa mezani akawatafuta akatia mzigo wataingia, lakini uzoefu huo amevuka sana.
Kwa hiyo wewe huwezi kabisa kupigana na Shabani. Kwako wewe.
Lazima nitafute mtu wa kuanza naye, yani lazima nipate uzoefu.
Sasa uzoefu si ndio unapata kwa Chakubalo sasa?
Chakubalo kwa upande wangu ni mtoto mdogo sana, hawezi. Hawezi. Kwa yeye, kwa hata kesho hilo pambano nasema tunarudia.
Chakubalo hawezi.
Hamna shida.
Bila kufanya mazoezi Chakubalo unamchapa?
Hatujajua. Nadhani pale raundi zetu tutazopangiwa na referee ndo ataamua, lakini kwa mimi sasa nadhani hawezi akanikalisha. Hata kidogo. Hata kidogo.
Watu wa sponsor hilo pambano mzichape.
Sawa, mimi niko tayari.
Uko tayari kabisa.
Niko tayari.
Bwana, kama unatazama right now ambayo ni Ryan TV. Bana, weka mizigo watu wapambane, tuone Chakubalo na Lila ni nani ataibuka mshindi, nani atamfua mwenzake. Tunajua mambo ya boxing bwana, tunafurahi, tunatamani tuone hao mabigi, nani atamfua mwenzake. Tukiacha mambo ya boxing, boxing unazipenda sana?
Boxing nazipenda sana.
Gym unakula gym nini?
Gym na sio sana kwa sababu huku kwetu changamoto ni sehemu za kufanyia mazoezi.
Yeah, okay.
Siwezi kuingia kwenye zile gym huku nzito huku nini, siwezi. Tukisogezewa huduma hiyo mimi napenda sana.
Yeah, okay. Waambie Watanzania wanaokutazama unavyokwenda kumfua sasa Chakubalo, waambie chochote kile itakuwa noma na noma sana.
Kiufupi, yani issue ya upambanaji au hamasa zinatoka kwa watu wetu tulionao nyuma.
Kwa mimi najua na watu wangu, Chakuballo na watu wake. Msukumo utaotokea tutafanya kitu.
Msukumo.
Na watu wangu mimi siwezi kuangusha. Siwezi kuangusha hata kidogo, wananijua. Sinaga mambo mengi, sina kelele nyingi. Wananifahamu.
Hatari sana. Bwana, nilikuwa na Lira kwenye 1 and 2 behind MIC, mimi naitwa Wizo wa Watu. Kikubwa zaidi ambaye ni Cargo Dar es Salaam Tanzania, safirisha mizigo yako kutoka kule bandarini mpaka sehemu ambayo wewe unahitaji. Bila kusahau ambaye ni stationery Matundasi pale kwa huduma nyingi zaidi za kishule na mambo mengine kama Bibles, netbooks na vitu vingine etc. Nazungumza etc and etc. Kwa hiyo kama unaelekea Itumbi hivi, mkono wako wa kulia utapata huduma kama hizo ambayo ni stationery. Kumbuka nyuma ya kamera mwanangu kabisa anaitwa Eli Nyama.